Tunaombea biashara zenu, tunaombea kazi zenu, tunaombea ndoa, tunaombea watoto wenu. Ile vita unayoiona inakujia ni rasharasha. Ingekuja vita ilivyo, oh. Singeweza hata kuja. Kwa hiyo anasema azikumbuke sadaka, azikumbuke sadaka. Sadaka zinakumbukwa, sadaka zinasaidia. Mama mmoja alikuwa na binti anayeanguka kifafa. Huyo binti kila wakati anaanguka. Mtumishi mmoja akamwambia mama, utoagi sadaka wewe? Akamwambia mtumishi, natoaga. Yule mtumishi akasema, baba, ninakuomba ukaikumbuke sadaka ya huyu mama aliyoitoa kwa ajili ya binti yake. Yule binti akaamka, hakuwahi dondoka mpaka leo, amepona. Kwa nini? Sadaka ilikumbukwa. Sadaka huwa inakumbukwa na inafufua. Na ndio maana kama wewe ni mtoaji wa sadaka na kuna shida unapitia, Mungu aikumbuke senti yako moja ya sadaka ulioitoa, vitu vyako vifufuliwe katika jina la Yesu Kristo. Usilalamike, oh, nimetoa sadaka bado maisha yangu hayajajibiwa. Hapo hapo kama umewahi kutoa sadaka, nenda kwa Mungu, mwambie Mungu kupitia Zaburi ya 20 mstari wa 3, zikumbuke sadaka zangu nilizotoa. Nimetoa sadaka kwenye madhabahu ya ukombozi wa nafsi. Hii